Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Jina langu ni Hawa Bihoga.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni mie John Juma. Tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka huu yamwendea mwanaharakati wa haki za binadamu wa Belarus, mashirika ya kutetea haki Urusi na Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden anasema kitisho cha Putin kutumia zana za nyuklia ni kitisho kikubwa. Na viongozi wa Umoja wa Ulaya wajizatiti kupata suluhisho la pamoja kuhusu mgogoro wa nishati. Habari kamili. Oslo. Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka huu ni mwanaharakati wa haki za binadamu Ales Bialiatski kutoka Belarus, shirika la haki za binadamu la Memorial la nchini Urusi na shirika la uhuru wa kiraia la Ukraine. Mwenyekiti wa kamati inayosimamia tuzo hiyo ya amani yenye makao yake Norway, Berit Reiss-Andersen, ametangaza hayo leo mjini Oslo, Norway.
Ales Bialiatski.
Ales Bialiatski alikuwa mmoja wa waanzilishi wa vuguvugu la kupigania demokrasia Belarus katikati ya miaka 1980. Alijitolea maisha yake kukuza demokrasia na ustawi wa amani wa nchi yake.
To promoting democracy and peaceful development in his home country.
Awali wataalam walipigia upatu wakosoaji wa Vladimir Putin na wanaharakati wa tabia nchi na haki za binadamu kushinda tuzo hiyo. Washindi wa tuzo hiyo mwaka uliopita walikuwa waandishi wa habari Maria Ressa wa Ufilipino na Dmitry Muratov wa Urusi ambao walitizamwa kuwa wanaharakati wa uhuru wa vyombo vya habari. New York na Kiev. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kitisho cha rais wa Urusi Vladimir Putin kutumia zana za nyuklia ndicho kitisho kikubwa zaidi cha aina hiyo tangu mzozo wa makombora ya Cuba. Biden amesema Marekani inajaribu kutafakari hatua za Putin kwenye vita hivyo. Ametahadharisha kuwa Putin hakuwa akifanya masihara alipozungumzia uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia, za kibiolojia au za kemikali. Rais huyo wa Marekani aliwaambia wafadhili wa chama cha Democratic mjini New York kwamba kwa mara ya kwanza tangu mgogoro wa makombora ya Cuba, ulimwengu unakabiliwa na kitisho cha moja kwa moja cha matumizi ya silaha za nyuklia. Biden ameongeza kuwa Putin alisema hayo kwa sababu labda matokeo ya jeshi lake yamekuwa duni sana. Putin anayesherehekea leo miaka 70 ya kuzaliwa kwake alitahadharisha kutumia mbinu zote ikiwemo zana za nyuklia za Urusi kuilinda nchi yake, yakiwemo majimbo manne ya Ukraine aliyochukua kinyume cha sheria wiki iliyopita. Prague. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaokutana Prague leo wanatarajiwa kuweka migawanyiko kati yao kando kuhusu namna ya kukabili bei ya nishati inayozidi kupanda. Ajenda kuu inayotarajiwa kutawala mkutano huo leo ni nchi hizo 27 wanachama wa umoja huo kuamua kuhusu mpango upi bora kurudisha chini bei ya nishati. Hayo yanajiri wakati wakikabiliana na athari za utengano wao na Urusi kufuatia hatua ya nchi hiyo kuivamia Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atahutubia mkutano huo kwa njia ya simu au video. Umoja huo unakusudia kuendeleza uungwaji wake mkono wa Ukraine kiuchumi na kijeshi na uweke msimamo mkali dhidi ya Urusi. Wakuu hao wa Umoja wa Ulaya watajadili pia njia bora za kulinda miundombinu yao muhimu kufuatia tukio la hivi karibuni la kuvuja kwa bomba la gesi kati ya Urusi na Ujerumani. Uvujaji huo umedaiwa kuwa kitendo cha hujuma. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Bangkok. Wingu la simanzi limeendelea kutanda leo nchini Thailand kufuatia shambulizi la jana katika shule ya chekechea ambapo watu 37 wakiwemo watoto waliuawa. Familia na watu waliojawa majonzi na vilio walikusanyika nje ya shule hiyo ya chekechea na kuweka mashada ya maua.
Mfalme wa Thailand Maha Vajiralongkorn na Waziri Mkuu Prayut Chan-o-cha wanatarajiwa kuwatembelea waathiriwa wa mkasa huo baadaye leo. Mshambuliaji Panya Khamrab mwenye umri wa miaka 34 aliyekuwa na bastola na kisu na aliyetambuliwa kuwa afisa wa polisi aliyefutwa kazi alifyatua risasi ndani ya kituo hicho cha watoto jana. Baadaye alielekea nyumbani kwake na kuwaua mke wake na mwanaye mmoja kabla naye kujiua. Jumla ya watoto 24 na watu wazima 13 waliuawa kwenye tukio hilo. Seoul. Marekani kwa kutumia manowari yake ya kubeba ndege USS Ronald Reagan na Korea Kusini zimeanza luteka nyingine ya majini kwa kushirikisha pia manowari za Korea Kusini. Luteka hiyo inajiri siku moja baada ya Korea Kaskazini kufyatua makombora zaidi na pia kurusha ndege za kivita, hali inayozidisha mvutano na wapinzani wake. Wanajeshi wa Marekani wanaotumia manowari ya Reagan walirejea baharini karibu na rasi ya Korea baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio kwa kurusha kombora lenye uwezo wa kubeba nyuklia kuelekea Japan. Korea Kaskazini inatizama luteka za Marekani na Korea Kusini kama mazoezi ya kuivamia. Hata hivyo, taarifa kutoka wakuu wa jeshi wa Marekani na Korea Kusini imesema lengo la luteka hizo ni kuimarisha uwezo wa washirika hao kijeshi na zitaendelea. Geneva. Baraza Kuu la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limepinga pendekezo la Uingereza, Uturuki, Marekani na washirika wao wa Magharibi kutaka suala la ukiukwaji wa haki za jamii ndogo ya Waislamu Uighur nchini China lijadiliwe. Katika baraza hilo la wanachama 47, nchi 17 zilipiga kura ya kuunga mkono pendekezo hilo, 19 zilipinga na 11 hazikupiga kura. Kura hiyo ilitazamwa kama mtihani wa ushawishi wa kisiasa na kidiplomasia kati ya China na nchi za Magharibi. Lau pendekezo hilo lingepita, basi ingekuwa mara ya kwanza rekodi mbaya ya China kuhusu haki za binadamu ingekuwa ajenda ya kujadiliwa na baraza hilo. Pendekezo hilo lililotokana na ripoti iliyotolewa Agosti 31 na mkuu wa shirika la haki za binadamu la umoja huo Michelle Bachelet. Ripoti hiyo ilisema kuna uwezekano China ilifanya uhalifu dhidi ya ubinadamu katika jimbo la Xinjiang. Na hatimaye New York. Marekani imewashtumu mamluki wa Urusi kwamba wananyonya mali asili za Jamhuri ya Afrika ya Kati, Mali, Sudan na kwingineko ili kufadhili Urusi katika vita vyake Ukraine. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield alisema kundi la mamluki la Wagner linanyonya rasilimali hizo ambazo Urusi inazitumia kuendesha vita vyake Afrika Mashariki ya Kati na Ukraine. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.